Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala Masanja.
Kajala. Yeah.
Nilikuwa hapa, unajua nilikuwa na kigugumizi kwa sababu nilikuwa kidogo nachanganya habari.
Okay.
Nilikuwa hapa kwa Diva Wasafi, kwa Diva.
Kwa Diva. Okay.
Diva bwana, kumbe ameshabadilisha hadi nanili yake bwana.
Yeah, biography yake.
Biography yake imeshabadilika sasa hivi ni host wa Wasafi FM na Wasafi TV, Lavidavi Billionaire Dollars Voice.
Yeah, kisha mapema sana. Okay. Mapema sana. Kwa kaongeza sifa zingine tena. Mtangazaji wa Wasafi FM ndio Wasafi TV.
Wasafi TV, kipindi cha Lavidavi.
Live Davi. Okay. Sawa sawa bana.
Haya bwana. Ndio kitu ambacho nilikuwa nachanganyikiwa.
Ukashindwa ni wapi unaelekea?
Bwana Kajala naona anaposti jumbe tofauti tofauti, na hapa ni kwamba anachukua jumbe za watu tofauti tofauti. Jana tuliona akina Diamond, akina nani, akina Zuchu, akina nani na wengine wengi ambao wameguswa na kuonewa kwake.
Yeah. Kweli. Kweli kuchafuliwa zaidi.
Design ya kuchafuliwa.
Kwa sababu unajua wanamhurumia, sema hivi ingekuwa ni mimi. Yaani juzi tu nimepata kisanga hiki, kimeisha tena kutana hiki hapa kingine. Hivi ingekuwaje? Yani ingekuwa ni mimi, ingekuwa unajikuta mtu anavaa unakuwa sana ule utu sasa, na hapo unakuja kuonekana ule utu, yani ubinadamu sasa, kwamba ule utu wako ni uko wapi, kumthamini mwenzako, kwamba huyu mimi ni basi ni vae viatu vyake.
Sawa.
Viatu vyake havinitoshi kwa kweli, yani mimi najua maumivu anayopitia ni makubwa sana. Kwa hiyo wanakuwa wanabidi waungane naye kumsupport kina Zuchu, kina Diamond na wengine wengi ambao tunaona kina Ezekiel Zamaradi kumtetea. Kwa hiyo naye asiwe anaendelea kuposti jumbe za kuonyesha kwamba ni jumbe tofauti tofauti ambazo zinaonyesha kwamba binadamu tuishi nao vizuri. Aliweza kuposti jana ujumbe wa kwamba yule mchungaji yule, si mchungaji nani yule wagambana ubili yule, anasema kwamba hivi hakuna kazi kama hakuna kazi ya kama vile kuongoza
Hakuna kazi ngumu kama kuongoza watu.
watu binadamu, kwa sababu mpaka serikali tu yenyewe iliamua hadi kuweka vituo vya polisi kwa sababu ya binadamu. Dunia ina makombola kwa sababu ya binadamu. Yaani makombola kusema kama yatengenezwa kombola la nyuklia ni kwa sababu ya jamaa hata mmoja. Yaani ana kiburi, yani kwamba huyu jamaa sasa kwa risasi akamatiki, tutengeze kombola la kumsambaza. Ukisema tutengeneze si nini nini kitu fulani ni kwa ajili ya binadamu. Sio, yaani hizo silaha zote hakuna silaha kwa ajili ya mnyama. Risasi za wanyama gazipo, maglori yale manini unapiga tena. Lakini zile pure zile ni kwa ajili ya binadamu kwa sababu ni vichwa ngumu, wagumu kuelewa, ni yaani mtu ambaye anaweza kusababisha, mtu mmoja anaweza kusababisha dunia nzima ikaangamia kwa sababu mtu mmoja tu kiburi chake nini, ujeuri wake. Kwa hiyo ndio maana nakwambia binadamu ni kazi sana, ndo
Kama Osama bin Laden alivyokuwa ametikisa dunia.
Watu kila sehemu Osama kwa ajili ya mtu fulani.
Kwa hiyo maana yake wanatengeneza makombola kwa ajili yake.
Ukisikia kwamba kuna guide hivi na hivi anatengenezwa sasa, huyu hauliki kwa risasi ya kawaida. Tutengeneze nuclear kiasi kwamba itakuwa inatembea kama upepo, haionekani, akivuta tu ile hewa amekwenda. Hiyo wote ni kwa sababu ya binadamu. Kwa hiyo binadamu tuna kazi sana.
Kajala bwana, tukianza na ujumbe wake wa kwanza alisema kwamba binadamu akiamua kukuchukia atakuchafua tu ili mradi atimize kiu yake. Lakini ya pili akasema kwamba hii ni ya Zuchu, ameriposti kwenye akaunti yake Instagram.
Yep.
Kajala anasema kwamba, Zuchu anasema kwamba tunaishi nyakati ambazo mwanamke si tena kiumbe wa kuchezewa na kukandamizwa. Tuwe makini mno na hii mitandao. Yes, negativity sell, but come on now, enough is enough. Wewe pia una mama yako, she is a mother, for goodness sake. Shame on whoever is responsible for this. Kajala, usiogope kutetewa haki yako. Anasema sheria ipo itakulinda. Stay strong my sister. Posti nyingine tena akaja tena akaposti na kusema kwamba huyu alikuwa ni nani huyo? Anajiita Exercise with Grace. Amekuja na kusema kwamba stay strong, stay strong Kajala.
Okay.
Lakini vile vile hapa namuona official, anajiita nani? Official Dija Habi. Amekuja na kusema kwamba anasemaje? Tumaandishi tudogo tudogo hapa tunaumiza macho. Your heart sister, you are unbreakable. I know you know what I mean. God will fight this battle for you. Leave it to his. Baada ya kusema vile, huyu mwingine anajiita Kajala mwenyewe akaja akasema kwamba amen.
Okay.
Akasema kwamba Bwana, namuomba Mungu aweze kunilinda na kuniponya kila sehemu ambapo nazuliwa.
Okay.
Mwenyezi Mungu amponye.
Ni kwamba Mungu aweze Bwana kuniponya kila sehemu ambayo nadhuriwa, au sio?
Okay.
Lakini pia akaja tena akaposti tena kusema kwamba dear God, kama nimewahi kuwa sababu ya maumivu ya wengine, basi heal them and forgive me. Kama nimewahi kuwa maumivu ya watu wengine, basi waponye na unisamehe.
Kwa watu wengine nisamehe pia.
Unaona, huyo ni Kajala Masanja. Lakini vile vile akaja tena akasema kwamba hakikisha kwenye maisha yako usiende kugusa maisha ya mtu ambaye hujui amefikaje hapo alipo. Hakuna vita ngumu isiyoisha kama vita ya riziki na heshima. Anasema mtu anaweza kusamehe kila kitu, lakini usiguse heshima yake na riziki zake.
Okay.
Usijaribu na usithubutu kwenye maisha yako, jizuie sana.
Sawa sawa. Kwa maana yake heshima na riziki yake.
Heshima ya mtu kumchafua,
Kwa sababu heshima, unasema heshima ikishavunjika hairudi. Kwamba mtu kisha kusema huyo jamaa yuko hivi hivi, maana yake ameshakushusha thamani yako, kwamba huyo jamaa ana tabia hii, heshima yako ameiondoa, wamekuvua sasa hapo, kwamba huyo jamaa ni mlevi tu huyu, yani hanaga lolote. Hata siku moja kama ushagaacha pombe ukasimama kuongea sema huyu waga ni mlevi, mnamsikiza wa nini wewe mkaa bangi na kwa hiyo yani tabia heshima yake inakuwa imeshashuka.
ni bangi zinamsumbua,
Kwa maana yake ndio maana mtu akwambia analinda heshima yangu. Kwa Kajala anachokimaanisha kwamba heshima yake kuendelea kumchafua vile, maana yake thamani yake inazidi kushuka. Atadharauliwa mpaka na watoto wadogo.
kwamba vitu vingine atakusamehe, lakini
Atakusema lakini unapomshushia heshima hapo maana yake umeingia sehemu kubwa sana, au riziki yake, kwamba hapo mimi ndio ninapopatia chochote, halafu unataka kuniletea mzaa kwenye
ukapaguse upaharibu.
upali, maana yake sasa unataka kuniharibia kitu changu. Kwa hapo ni chuki sasa unaenda
Maanake makampuni maanake kama hivi Kajala labda kuhusishwa sijui nini nini, maanake makampuni riziki hizo, brand yake labda bwana njoo huku tufanye kazi, asifa huyo hamna.
Watu walikuwa wanamwamini labda brand yake, wana tufanye kazi huko vizuri sana. Huyu ana sifa ambayo tunachoonekana sisi kampuni yetu tuna tabia za hivi na hivi. Unajua, yani ile unajua mtu unajikuta vitu unaharibikiwa kwenye maisha kwa sababu ya mtu fulani. Kitu ambacho sio kizuri kabisa.
Kwa hiyo bwana, watu waache kucheza na maisha ya watu bwana.
Kabisa.
Tanzania hapa msemo wa Kajala kwamba hakuna mtu ambaye anajua mtu fulani amefika chifikaje hapo, alafu unajitokeza tu kwa mbele unataka kumchafua, atakuua.
Hujui kwamba kafika fikaje, katumia gharama.
Ndio unashangaa mtu ameshakufa. Unasema amekufa kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Kumbe
Kumbe kuna watu ambao alikuwa anawachafua, anachezea riziki zao, anachezea heshima zao.
kweli. Kweli kabisa. Kwa sababu ndio maana hata Harmonize kipindi kile ameweza kuchafuliwa, akasema kwamba hivi hujui brandi yangu nimetengeneza kwa mabilioni ya kiasi gani cha pesa. Kwa hiyo watanilipa mabilioni kwa sababu mimi nimetengeneza brand yangu kwa mabilioni. Kwa maana yake ukiangalia kweli
Na Diva jana amesema kesi yake alikuwa atoe bilioni 1.5, milioni 1500.
0.5, 500
Baba Levo angesema ulikuwa unaenda kuozea jela.
kwenda kufungwa. Sema hapana.
Ungezipata wapi?
Alafu anajifanya na sheria, sema Diamond rudisha mafaili yale mahakamani tena. Faili lirudi. Kwa maana yake kwenda kufia gerezani. Of course hela ni nyingi sana. B.5, 1.5, ni hela nyingi sana. Huwezi ukafford kwa haraka haraka. Unajua hata kama mtu una pesa kwamba sasa nadaiwa bilioni 1 na milioni. Kuna wengine hapo mimi kuniambia tu milioni unadaiwa milioni 10. Najua hapa gereza yapi na nihusu nienda kufia gerezani huko huko.
10 mbali kama yangu, wengine mbili.
Changamoto sana, maisha magumu.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.